Agasti 18, 2024, kutoka hapa katika mradi mkubwa wa ujenzi wa daraja la mto Itembe lililoko katika wilaya ya Meatu mkoani Simiyu. Ni ziara ya naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi ambaye amefika katika mradi huu kwa ajili ya kukagua kuona maendeleo ya ujenzi wake. Akiwa katika mradi huu, naibu waziri ameweza kupata taarifa ya ujenzi wa mradi huu kutoka kwa meneja wa TANROADS mkoa wa Simiyu, ambapo ameeleza kuwa ujenzi wa mradi huu umefika 80% mpaka sasa.
Daraja hili mpaka sasa hivi tulikofikia hapa liko asilimia 80 kwa ujenzi na linajengwa kwa gharama ya bilioni 9.4 ambazo ni fedha za ndani tunaita GOT. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri na mkandarasi anaendelea vizuri. Mradi huu ulianza tarehe 27 Oktoba 2022 na unategemewa kukamilika tarehe 30 Septemba 2024. Na tunavyoona ni kwamba tunaendelea vizuri, tunaweza tukamaliza, ingawa kuna changamoto za hapa na pale za ujenzi ambao ni vitu vya kawaida, lakini tunajitahidi kuzitatua na tuweze kumaliza kwa wakati.
Mara baada ya naibu waziri kupata taarifa ya maendeleo ya mradi huu kisha kuweza kukagua, akatoa maelekezo kwa TANROADS pamoja na mkandarasi kuhakikisha kabla ya mvua za mwaka huu kuanza kunyesha ujenzi wa mradi huu umekamilika.
Kwa kweli ujenzi unaridhisha sana. Kiwango kinaonekana kipo cha kutosha. Sasa msimamizi labda na mjenzi, hili ni swala lingine tunaloongea, lakini wananchi na watumiaji furaha yao, kwa sababu ukiangalia kama mtakuwa mjakamilisha hapa, maana mtu anaweza kafikiri labda hapa ni uwanja, lakini ndo mto wenyewe ulivyoupana. Mjitahidi muhakikishe kwamba kabla ya mvua inayokuja, kipindi cha mvua, kuwe kuna uwezekano wa watu kupita juu. Hilo litakuwa ni swala la muhimu sana, kwa sababu vinginevyo ni kwamba tutarudi kule kule kwamba kuna miezi kadhaa hii barabara haiwezi kupita, ama mtu anaweza kakaa siku 4 maji mpaka yakatike ndio mtu apite. Kwa hiyo nadhani msimamizi na mjenzi jitahidi sana kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye kipindi cha mvua, basi tuwe na uwezo wa watu kupita hapa juu.
Mkandarasi naye akaeleza changamoto zinazomkabili katika ujenzi wa mradi huo.
Malipo kidogo yanakuwa yanasumbua, na ukiangalia kwa pasenti ambayo tumefika 80% na bado tunaendelea na kazi, lakini tuna certificate ambazo ziko pending ambazo kwa ujumla wake ni zaidi ya bilioni 3 plus, ambazo tulikuwa tunafikiri kwa ujio wa Mheshimiwa Naibu Waziri kufika hapa ataweza kutusaidia kupush angalau ili na sisi tuweze kuendana na kasi hiyo ya ujenzi kama alivyotuelekeza.
Muhakikishie mkandarasi kwamba sisi tayari tumeshawasilisha maombi yake ambayo yameshapitiwa kuyapeleka Wizara ya Fedha, ambao ndio walipaji wakuu wa miradi yote ya serikali, na tunataka daraja hili kwa sababu, kwa nini tunasema daraja hili ni muhimu? Kwa hiyo hata malipo yake tunachukulia kwa umuhimu mkubwa ili asikwame aweze kuendelea. Kwa hiyo nikuhakikishie mkandarasi kwamba tunalifahamu, tushapokea na tayari malipo yako yanaandaliwa na Wizara ya Fedha kwa ajili ya kuweza kulipwa ili usisimame.
Hili daraja lina changamoto kubwa sana wakati wa masika. Huwa linatusumbua sana ikishafika mwezi wa 11 gari hazipiti na ajali nyingi zinapatikana kwenye hili daraja. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hao wakandarasi wajitahidi ili likamilike vizuri mwaka huu.
Kiufupi hapo nyuma mvua ikiwa imezidi sana, maji huwa yanajaa katika huu daraja ile. Kwa hiyo kuvuka na kuaga tunashindwa kabisa. Waga kama hata tumeanzisha safari huwa tunarudi kwa kulingana na hayo maji yamezidi. Tunafurahi sana, tunafurahi kutujengea hili daraja kwa sababu hata shughuli za kiuchumi kidogo itazidi sana. Tutaongezeka kipato, hata zile hasa za nyuma ambapo tulikuwa tunakuja tunaishia hapa darajani na kurudi nyumbani, tunakuwa kero zinaisha.